Hapa leo tumekutana kwa sababu ninazindua kwa mara ya kwanza ofisi yangu, lakini nikaona nisizindue peke yangu, niwashirikishe ili tuweze kupata taarifa kwa pamoja, na nikaona ni jambo zuri pia, ndio maana nimekaribisheni hapa. Ni shazoea Kinondoni. Hapa ni Kimara Temboni. Ukiwa unaelekea Temboni utaingia kushoto kwako, alafu ofisi utaikuta hapa. Hii ni ofisi inayohusika na urembo. Ndio maana tumesema Mashauzi House of Beauty. Aina zote za urembo zinapatikana hapa, kwa maana ya wamama, wadada, wasichana mpaka watoto wadogo. Tunasuka pia watoto wadogo, lakini kikubwa tunaandaa maharusi wa kike, tunawaandaa kisaikolojia kwa sababu wanachokwenda kukutana nacho huko mbele tu, wengine tuna experience ya maisha hayo ya ndoa, lakini pia tukimaliza hapo tuna urembo wa kila aina. Tunasuka, tuna seti, tunaweka dawa, tunafanya bleach, yani kila aina ya kitu. Tunatengeneza kucha, tunafanya pedicure, manicure, tunafanya scrub, tunafanya body scrub, tunafanya yani vitu vingi, lakini pia tunahusika na uuzaji wa urembo. Nimekuwa wakala wa kuuza urembo, kwa hiyo nimeamua kuingia kwenye hiyo biashara rasmi. Kwa hiyo naambia karibuni sana, tunapatikana Kimara Temboni.
Okay.
Nimefungua biashara ya saluni kwa sababu kubwa moja. Mimi huyu mdogo wangu nilikuwa naimba naye Mashauzi Classic Modern Taarab Band, lakini kwa kipindi kirefu akawa amesimama kwa sababu ya majukumu ya ndoa na kifamilia.
Ah, okay.
Lakini pia baadaye akanambia, kuna siku tu akanifanyia surprise, tuna show Mwenge, nikamwambia tunaenda kesho kwenye show, akaniambia mimi dada utanisamehe. Kwa hiyo kweli ilinikwaza. Utanisamehe kwa nini? Sema nitakwambia siku nyingine, lakini leo kidogo niko busy. Nikamwambia basi sawa, kwa sababu nishazoea anakuaga hivyo, anakuwa busy na mambo yake. Nikasema basi sawa. Lakini sasa alipokuja kuniambia mimi dada nimeacha mziki rasmi, nikasema kama ameacha mziki rasmi basi nitafanya kitu kwa ajili yako, kwa sababu mimi siwezi kukulazimisha kwamba lazima uimbe na mimi na nini. Kila mmoja ana nafsi yake na kitu ambacho kimemsukuma. Basi kwa hiyo yeye akawa ameacha mziki rasmi na nitamtangazia hapo, si kama ataongea mwenyewe. Alikuwa anaitwa Saida Mashauzi au kipenda Sungura Mjanja. Lakini Sungura Mjanja ameacha muziki rasmi na kuingia upande wa pili wa dini. Sio kwamba toka zamani alikuwa hapendi dini, anapenda, lakini kwa sasa ndo ameamua kuacha rasmi. Kwa hiyo nikasema wacha nimfungulie hii, nimkabidhi yeye. Yeye ndo atakuwa balozi wangu hapa na yeye ndo namkabidhi hii ofisi.
Ah, okay.